Bwana, shirikisho la kimataifa linalosimamia mashindano mbalimbali katika mchezo wa mpira wa kikapu ambayo inajulikana kama FIBA limeweza kutoa orodha ya vijana 10 wanaotarajiwa kuja kufanya makubwa katika mchezo huo, kwa sababu hivi sasa kuna mashindano ambayo yanaendelea kwa vijana chini ya umri wa miaka 18. Sasa kutokana na kile kitu ambacho wameweza kukionyesha, shirikisho hilo limeweza kutoa hiyo orodha ya vijana. Tunajua katika mchezo huu kuna vijana, kuna mastaa mbalimbali wakubwa kama akina Michael Jordan ama akina James. Sasa nani ambao wanaweza kuja kulikava ama wanaweza kuja kuchukua nafasi zao? Basi moja kwa moja nikakutajie au mastaa ambao wameweza kuorozeshwa na shirikisho hilo, na pamoja wameweza kumweka Diego Garavaglia. Huyu ni mchezaji kutoka katika taifa la Italy, na huyu bwana amekuwa bora kweli kweli katika mashindano haya na ameweza kuisaidia timu yake kutoka katika hatua iliyokuwa awali na kuingia moja kwa moja katika hatua ya 16 bora. Huyu ameweza kuonyesha uwezo mkubwa kwa sababu anaweza kufunga, anaweza kuzuia, yani kila kitu ambacho kinafanyika amekuwa mstari wa mbele katika timu ya Italy. Mchezaji mwingine ambao anazungumzwa atakuja kufanya mambo makubwa ni Jonas. Huyu ni raia wa Ufaransa ambaye anafanya vyema kwa sababu ni tishio akitokea eneo la pembeni kurudi nyuma. Kwa hiyo anaweza kwenda mbele, anaweza kurudi nyuma, yani sehemu zote ambazo zinahitajika katika ule mchezo, lakini anakuwa hatari sana pale anapoweza kutokea katika eneo la pembeni. Na katika hatua ya makundi yeye aliweza kuisaidia timu yake kupata alama 13. Alama hizo ziliweza kuisaidia timu yake kuingia katika hatua ya 16 bora. Ya mchezaji mwingine ni Dovydas Buiko. Huyu mwamba ana umri wa miaka 18 na alikuwa na mchezo bora sana katika mchezo ambao uliokutanisha kati ya timu yake yeye ambaye anaichezea dhidi ya Serbia, na katika mchezo huo aliscore pointi 20 akatoa pasi 9 za mabao. Sifa kubwa ambayo anazungumza naye bwana Buiko, huyu jamaa ni mjanja mjanja. Yani katika ule mchezo, kama unavyojua mchezo wa basketball ni mchezo ambao hauhitaji kukaa sehemu moja, unacheza huku unacheza huku. Kwa hiyo ni moja kati ya sifa ambayo anayo Buiko, na ili shirikisho la FIBA linamzungumza atakuja kuwa tishio katika miaka inayofuata. Mchezaji mwingine ni Cengiz Kuskan. Huyu ni mchezaji kutoka katika taifa la Uturuki. Alikuwa hapati sana nafasi katika timu ambayo anaichezea, lakini baada ya kupata majeraha yule ambaye alikuwa ni mpinzani wake anajulikana kama Onati, ndio hapo akapata nafasi. Sasa badala ya kupata nafasi akaonyesha kile kitu ambacho alikuwa nacho, na alikuwa na kiwango bora sana na kuisaidia timu yake katika mchezo wa mwisho kufanikiwa kutinga katika hatua ya 16 bora. Kwa hiyo kutokana na kiwango ambacho aliweza kukionyesha na nyuma alikuwa apate nafasi, moja kwa moja FIBA wakaona kwamba huyo anaweza kuja kuwa tishio katika miaka ya mbele. Mchezaji mwingine ni Peter. Peter huyu ni tunaweza kusema kama ni timu mwenyeji kwa sababu yeye anatokea hapo Serbia, na pia kwa upande wake yeye alikuwa hapati sana nafasi, ila katika mchezo wa mwisho ambayo yeye aliweza kucheza dhidi ya Macedonia Kaskazini ambapo alitokea sabu, ila alifanya vizuri sana, alisaidia timu yake kuscore alama 25. Kutokana na kiwango kikubwa ambacho alionyesha katika michezo hiyo, moja kwa moja hii shirikisho likaamua kumweka katika orodha ya wachezaji ambao wanatarajia kuja kufanya makubwa katika miaka mbele katika mchezo wa basketball ama unaweza kuita mchezo wa mpira wa kikapu. Ukiachana na mchezaji huyu, mchezaji mwingine ni Jaiden Odiga. Huyu jamaa ana urefu wa mita 1, ni mchezaji wa timu ya taifa ya Ubelgiji na amekuwa kama kiongozi na mpaka sasa ameweza kuisaidia timu yake kupata pointi 29 katika mchezo wa mwisho, na mjanja mjanja pindi akiwa uwanjani, na alionyesha kiwango kikubwa sana katika mchezo ambao walicheza timu ya Ubelgiji dhidi ya Latvia. Ukiachana na mchezaji huyo, mchezaji mwingine ni Diego Diebora. Huyu jamaa ni mchezaji wa Spain, na nikwambie tu kwamba Spain imetinga hatua ya 16 bora, haijafungwa na inashinda kila mchezo zaidi ya pointi 28. Alama hizo zinashinda kutokana na uwezo wa huyu bwana Diego Diebora. Amekuwa bora sana, timu yake huwa inamtazama kwa jicho kweli kweli, na pindi tu anapokuwa kwenye timu yake ujue kwamba lolote lile kwa wakati wowote linaweza kutokea. Sifa kubwa ambayo inamzungumzia huyu Diego Diebora, ana uwezo wa kupanda, ana uwezo wa kufunga, anaweza kuja kuisaidia timu yake kuja kuzuia, lakini pia anakuwa bora sana pindi akitokea katika eneo La pembeni. Na wachezaji mwingine ni Matia, huyu ni mchezaji kutoka katika taifa la Ujerumani. Mchezaji mwingine ni Stefani, na wa 10 ambayo waliweza kumuorozesha ni Nicholas. Hawa ni moja kati ya majina ambayo yanazungumzwa kwamba yatakuja kufanya vizuri katika mchezo wa basketball kunako miaka ambayo inafuata ama miaka ambayo itakuja, kwa sababu kila mtu anakuwa na zama zake, kama zama zake na Michael Jordan, akina James, akina Stephen, hao wote wanazungumzwa kufanya vizuri, lakini nani atakuja kuchukua nafasi zao? Basi hao ndo ambao wanazungumzwa wanaweza kuja kuchukua nafasi za miamba hao katika mchezo wa mpira wa kikapu.
Ndugu wa Tanzania, kama kawaida naitwa Bambo Lilo Pundi Ngomi kwa Mfiradi Bosi Luzilo Semagula Zinkonge na Zinkonge ni Zibzichwalo au ni Tino Salendo. Chondi chondi, popote ulipo Mtanzania, usisahau kusubscribe Dost Media. Dost Media. Subscribe kama foda.